Banana ndo ulivyo mtamu sweetie sweetie, sexy sexy body ya Fantana, lips na taste ya pipi pipi.
DJ Domi.
Oh baby na.
Jomba, unahitaji kuambia wanao kitu kidogo tu.
Mjomba, karibu sana. Few words kwa ajili ya mjukuu wetu huyu hapa.
Hawa bwana wanataka mimi niwagombeze kama ninavyowagombeza kwenye siwezi. Kweli. Nimefurahi, birthday nzuri. Tunatumaini Marioo utafanya kama tulivyokubaliana kama familia. Jamani, mimi Kajala ni ndugu yangu. Sema yeye yuko huku, mimi niko huku. Na tunatumaini Marioo atatekeleza tuliyokubaliana kama familia. Na ulituambia mwezi wa ngapi ndo? Alaba watu wanataka kusikia. Lini bwana? Eh? Uko tayari? Manake leo tumeonyeshwa mtoto, tumekula keki na mtoto mashallah mzuri. Tunategemea na kwenye harusi tuitwe hivi hivi, au sivyo Pifani? Mimi nimekuwa mstari wa kwanza jamani kusisitiza kabla Paula hajabeba mimba. Tunagombana na Kajala kila siku na Pifani. Bana huyu Marioo bwana huyu aoe kwanza. Umeelewa eh? Kwa hiyo jamani, mimi nimekuja hapa kama kaka yake na huyu. Huyu ni mjomba wangu na leo tuna mjukuu, tunategemea harusi. Tunakuomba kweli, manake kila siku una excuse bwana, mara baba yupo, mara nani, mara nani, mara nani. Baba yupo leo? Yupo? Yupo? Inshallah. Kumbe wanasema wapo, hili jambo tunalimaliza leo hapo. Utakaa hapa Marioo, sisi Waislamu hatuna gharama bwana. Sema la kaa. Jamani, karibuni tena katika familia yetu ya Masanja. Tunawakaribisha sana. Karibu sana. Ba mdogo. Ndio umesitiza. Tunaamini Marioo inshallah kabla mwezi haujaisha huu jambo litakuwa limekamilika. Usiongeze mtoto mwingine nani Paula. Nimekuwa nikilisema hili. Nimegombana na P-Funk, nimegombana na Kajala mpaka mwenyewe Paula. Usizae kwanza mjomba. Kaenda kaleta mtoto. Sasa hakuna mambo ya kuzaa tena mpaka ndoa. Sawa eh? Unanisikia Paula? Bwana, wewe. Hebu mwache kwanza nimpe maneno yake hapo kwa watu. Umesikia lakini bwana? Mpaka ndoa. Na wewe Marioo hakuna mambo ya ushikaji hapa. Oa. Sawa eh? Jamani nawashukuru sana. Karibuni tena bwana.
All right.